Kwanza ni mtawalia, sio mtambalia, mtawalia.
Tawalia.
Ni matokeo mazuri kwa maana ya alama tatu na zile tatu tulizopata katika kwanza kabisa wa ligi zinakuwa sita, jambo jema kwetu. Tunakwenda vizuri japo hatukufurahia lile goli ambalo walipata wapinzani wetu. Tulitaka tumalize na clean sheet lakini haikuwa.
Yao bwana, dakika chache alizoingia kidogo kuleta amsha, pengine matumaini yenu kama viongozi kwa usajili wake mliofanya na matamaa watu wengi ambao walikuwa wanasema ukimuona, nyie kama viongozi kwa hiki mlichokiona kwa Diao, kipi cha kusema kuambia mashabiki juu ya kiwango chake?
Nadhani kama sisi viongozi tunaweza kusema kitu kwamba tumekiona kwa Diao, kwa sababu hadi anasajiliwa tayari kuna kitu alishaonesha. Yaani hakuja tu kwamba hajaonesha hapa. Ni bahati mbaya sana Tanzania mpira wetu tumejifungia ndani, yani hatuwajui wachezaji wa timu zingine huko. Kwa anaweza kuja mchezaji kutoka sehemu nyingine akafanya vizuri sana, alafu akafika hapa akashindwa, mnasema msajili Galasa. Kwa sababu gani? Watu walikuwa hawamjui mabalaa aliyofanya huko kutoka, sio? Kwa hata Diao ni hivyo hivyo tu, inabidi yeye mwenyewe kufanya kazi ya kuaminisha watu hapa. Kama viongozi tuna imani naye, na aliwahi kusema huko nyuma na naweza nikarudia tena kwamba tunamwangalia kwa ajili ya siku zijazo zaidi kuliko sasa, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye kwa mara ya kwanza katika maisha yake ndio anatoka kwa wazazi wake, yani anaachana na wazazi wake kujitegemea. Lakini wakati anajitegemea anakwenda katika nchi nyingine, kwa hiyo ni haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba msimu huu unaweza kuwa mgumu kidogo kwake, labda msimu ujao na msimu mwingine anaweza kafanya zaidi. Ana deni la kuwalipa hao wanaomshangilia, kwa sababu hawashangilii tu kwa sababu labda wanampenda sana au kavaa jezi namba ambao wanaipenda sana. Hapana, wanataka aoneshe kitu. Kwa hiyo hilo ni deni kwake na inshallah atawalipa.
Timu saizi inaelekea katika hatua ya mapumziko, pengine labda tutarajie kutakuwa kuna mchezo wowote wa kirafiki hapa katikati kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi Azam FC wanaweka vitu sawa kwa ajili ya mwendelezo unaofuata ligi kuu.
Tumemaliza mchezo wa leo, tutapumzika kwanza, tutarudi mazoezini kama baada ya siku mbili au tatu hivi. Tutafanya hayo mazoezi alafu baadaye program nyingine itafuata. Wakati wa watu kwa mapumziko, program ndefu ndio itatoka, lakini kwa sasa kwamba kuna mapumziko ya siku mbili alafu timu itarudi mazoezini. Kuna nyakati unaweza kukaa kileleni, kuna maana nzuri labda kwenye media hivyo, lakini kwa timu kwa mwanzo wa msimu kama huu sio kitu kikubwa sana, kwa sababu mtabadilishana sana. Yaani msimu ndio umeanza tu. Kwa hiyo kutakuwa na mabadilishano mengi sana hadi yuko mbele. So sio kitu kikubwa sana, cha msingi ni alama ambazo umepata. Hata kama tungepata alama sita kwa mfano, lakini kwa kufunga goli moja moja tu ambalo halitufanyi tukae kileleni, cha msingi tuna alama tatu, sio? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumeshinda. Nani atakuja kushinda atakaa kileleni, itakuwa hivyo, lakini sio vita sana kusema kwamba tunaanza kuhangaika kwa kileleni tangu mwanzo wa msimu, utajipanikisha tu peke yake alafu itakuwa shida.